Yes bwana, hivi unakumbuka ule msemo ambao aliwahi kuusema Alikiba miaka kadhaa iliyopita, akisema kwamba usiniletee utoto wa shule ya msingi, unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta. Aha. Hivi kuna mtu ambaye aishawahi kukutana na hii kwenye shule za msingi huko kwamba umeibiwa penseli au peni alafu mtu anakusaidia kutafuta wakati yeye ndiye ambaye aliyehusika. Hiyo ilikuwa na maana kubwa sana kwa mzee mzima Alikiba, na hiyo alimrushia mzee mzima Diamond Platnumz kwa sababu la ya bifu ambalo lipo kwa kipindi cha muda mrefu sana. Alikiba pamoja na mzee mzima Diamond wana bifu la muda mrefu, na hiyo ni kwa sababu ya mwanzo wa utafutaji wao, yani mwanzo walipoanza mziki walikuwa na urafiki, tulishuhudia mengi ambayo waliwahi kuyafanya, lakini tatizo ambalo lilisababisha Alikiba kutokuelewana vizuri na mzee mzima Diamond ni baada ya Alikiba kuingiza vesi zake kwenye ngoma ya Diamond Platnumz, lakini Diamond kuja kuzitoa bila kumpa taarifa Alikiba na baadaye kuachia nyimbo. Alikiba alivyokuja kusikiliza nyimbo akaona vesi zake zote hazipo, zimebadilishwa, ameimba mzee mzima Diamond peke yake. Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho kilimuuma sana Alikiba, ndio maana akasema kwamba unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta. Tukiachana na hilo la miaka kadhaa iliyopita, kumekuwa na bifu ambalo linaendelea muda mrefu kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Hawajai kuwa na maelewano kabisa, japokuwa kwenye mitandao ya kijamii Diamond amekuwa akisema kwamba hamna tatizo lolote kati yao na wanaheshimiana na vitu kama hizo, lakini kwa upande wa Alikiba yeye hayuko huko kabisa. Tumeshuhudia kuna clip ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kutoka jana na siku ya leo pia imekuwa ikitrendi, ambapo Alikiba aliweza kusema kwamba mtaachia nyimbo nyingine na nyingine na nyingine na nyingine, lakini mimi nitaachia moja tu na hamna ambaye anaweza kunifikia. Hicho ni kitu ambacho Alikiba amekizungumza baada ya kuona kwamba Diamond Platnumz amekuwa akiachia nyimbo kama vile anakomoa fulani hivi. Tunafahamu unyama wa mzee mzima Diamond pia amekuwa akifanya vizuri sana katika mziki na tumeshuhudia Happy imefanya vizuri sana, lakini tukiachana na Happy pia ameachia ngoma nyingine akiwa na Jux, kitu ambacho kwa tafsiri ya watu wengine wanaamini kabisa kwamba ni anataka kuziminya nyimbo zingine ambazo zipo zilizoachiwa kipindi hiki. Kwa hivyo wanaachia nyimbo hizo ili kuweza kuzipa zile nyimbo zingine za wasanii wengine zisipate nafasi na vitu kama hizo. Na tumeshuhudia kwamba kwa sasa Happy imekuwa ikifanya vizuri, lakini pia kuna Joy pia nayo imekuwa ikifanya vizuri, kitu ambacho kimesababisha ngoma zingine zisisikike sana kwenye masikio ya watu walio wengi. Kwa hivyo Alikiba alichokizungumza ni kwamba yeye yuko peke yake, hana mtu ambaye anafanya naye kolabo, lakini pia anasema kwamba wataachia nyimbo nyingi na nyingine, yeye ataachia moja tu na itafanya vizuri kushinda hizo zingine ambazo wameziachia. Lakini pia tumeshuhudia mashabiki walio wengi pia wameweza kucomment maoni yao wakisema kwamba Alikiba ni jeshi la mtu mmoja, lakini pia wengine wakasema kwamba kipindi cha nyuma ulilalamika kwamba umeibiwa penseli na vitu kama hizo, sasa hivi hii vita haingilii mtu, utapambana nao wewe mwenyewe na vitu kama hizo. Kwa hivyo ni moja kati ya maoni tu ya mashabiki ambao wamekuwa wakitoa maoni kuhusiana na hili, wengine wakisema kwamba kipindi cha nyuma wakati inaonekana kwamba kuna bifu kati ya Diamond pamoja na Alikiba, Alikiba aliweka wazi sababu ni nini, na ndio maana akasema kwamba unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta. Lakini pia tukiachana na hilo ni kwamba Alikiba sasa hivi ameweza kuweka wazi kabisa kwamba kuna sintofahamu ambayo ipo kati ya yeye pamoja na mzee mzima Diamond Platnumz, na ndio maana ameweza kuweka wazi kwamba watatoa nyimbo nyingi na nyingine na nyingine, lakini kwa upande wake ataachia moja tu na hawatamkamata na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho kila mmoja amekitolea maoni, hasa mashabiki walio wengi, na hata pia unaweza kutoa maoni yako hapo chini kuhusiana na hili ambalo linaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Ni bifu ambalo linaonekana la muda mrefu na litadumu muda mrefu, kwa sababu tumeshuhudia toka kipindi hiko mpaka sasa hivi bifu limekuwepo na hatujai kuona kwamba kuna suluhu au wamekutana na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Bila shaka mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, katika hilo utakuwa na maoni yako katika hiki ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Ni nani ambaye amemwibia mwenzake penseli hapa? Sasa hivi bifu limekuwa ni kubwa sana. Alikiba anasema kwamba watatoa nyingi sana, watashirikiana sana, lakini yeye atakuja na moja tu, na pia hatoi kolabo.
Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare. Utakuwa umetisha ile kinomanoma.